Nimekuja hapa kwanza kuja kuwasalimia, lakini la pili kuja kuwashukuru kwa jitihada kubwa mnazofanya za kujitafutia riziki na kujiajiri. Hongereni sana. Nimejionea shughuli mnazofanya. Nyinyi ni wenyeji zaidi hapa, mnafanya biashara hapa, mmezaliwa hapa, mmekulia hapa. Eneo hili tunafanyia biashara, mnafahamu historia yake. Ni eneo ambalo kwa mujibu wa sheria za kwetu na za kimataifa ni eneo huru. Eneo huru linatakiwa libaki huru. Hapa walibomolewa nyumba zao, kweli sio kweli? Lengo ni kutimiza matakwa hayo ya kisheria. Sasa nikasema ni eneo hili ambao wenzetu wapo sasa hivi. Leo nimejipangia nitakuwa hapa siku nzima kuangalia maeneo yote ambao yamependekezwa na viongozi, ambao baada ya hapo wamachinga na wafanyabiashara wote wadogo wahamie maeneo hayo kwa ajili ya kufanya biashara kwa uhuru na bila kubuguziwa na mtu yoyote. Nikasema kwanza nijiridhishe maeneo hayo, je, yana miundombinu wezeshi? Yana maji? Yana barabara? Yana vyoo? Si ndio? Usije kuwapeleka watu huko kumbe hata wateja wenyewe kufika ni mashaka. Lakini mwisho ni vizuri wale wamachinga wote mkatambuana kwa shughuli zenu mnazofanya, mkajiandika kwenye daftari maalum la wamachinga wa kila mtaa. Baadaye mchague viongozi wenu ili iwe rahisi sisi serikali kuwafikia, wadau wengine kuwafikia, lakini hasa sisi kupanga namna gani bora tunaweza kuwasaidia misaada mbalimbali na jinsi kuwawezesha kuwainua kutoka hapo mlipo kwenda sehemu nzuri zaidi. Bila kuwatambua na bila kuwajua shughuli mnazofanya, shughuli hii mipango ya serikali kuitekeleza kwenu itakuwa ni migumu sana.
Kubwa ambacho tunaomba kama serikali, tunaomba mtusaidie maeneo husika ambayo yanaweza kafaa kufanyia biashara. Mfano kama sisi wafanyabiashara tumeona kwamba maeneo haya yanatufaa sana kwa sababu ni center. Kama inaweza ikawezekana, mfanye labda utaratibu wa kununua maeneo kwa majirani zetu hapa, ili soko lisiende mbali na hapa, kwa sababu wakulima wengi wanategemea mahali hapa.
Eneo ambayo tungeweza kutajiwa yawe ni maeneo yatakayolingana na shughuli zetu tunazozifanya. Kwa mfano mheshimiwa, hapa mheshimiwa, tunauza machungwa, tunauza nyanya, tunauza viazi, barafu, lakini haya yote yanategemea mtoto anatoka shuleni anakuungisha 200, mama anatoka hapo anakuungisha 200. Kumbe mheshimiwa, tungeomba isiwe ni nje na mji.
Kama wamachinga wa eneo hili tunataka tuzungumze kwanza kitu kimoja. Kwanza, hatuyajui maeneo ambayo yako wazi. Tulikuwa tunaomba katika maeneo hayo ambayo una uhakika yako wazi. Sisi tulichunguza tukaona maeneo yote yamejaa, tukaona hapa ndipo pako wazi, tukajijia wenyewe. Alafu sisi tuchague katika maeneo hayo utakao kumaanisha wapi tutafanya biashara zetu kwa uhuru.